Kwa things like leagues ama open tournaments zile ambazo number one huwa wanachukua muda mrefu zaidi kuliko competition kama hizi. So where normally they take 25 minutes, they take like an hour and a half or more. This is to give them stamina to be able to play big international tournaments which normally take longer hours. So tuna expose kwa different ways of playing, tuna expose to different platforms of playing na to stronger players whom huwa wanapata katika open ama league.
What do you see the future of chess? Because watu wengi hufahamu. Alafu kuna ile tuseme kama ni dhana kwamba mtu yoyote ambaye anacheza chess lazima akuwe bright. Je, ni ukweli kwamba huu mchezo una watoto bright na wanapokuwa wanacheza mchezo huu pale kimasomo imewasaidia aje? Accuracy kwenye vitabu imewasaidia aje?
Kwanza naona kwamba hiyo notion ya kwamba lazima uwe ati bright, I think it's just a misconception. I think any child or any person who has the interest na the passion ya kucheza chess anaweza cheza chess. Mwanzo pale kama unajua kumove zile pieces na uko na ile interest na passion, just like anything that you have or you love in life, kama una ile passion utaweza kusucceed. Lazima uweke hiyo focus pale, lazima uwe tayari kupatia masaa kadhaa na utashine. Alafu kamna kanafanya, so it has really improved. I help them manage their time because unaona sasa lazima umanage shule, lazima umanage chess, lazima umanage unataka kucheza pia juu ni watoto, sio kila wakati mambo
Sasa unaona mtoto wako miaka 3 kutoka sasa kwenye mashindano, kuna mashindano ya kimataifa, mtoto wako unamuona wapi? Kutoka sasa miaka kama 10 sasa tupige kama vision ya miaka 10 kutoka sasa.
Miaka 10 sasa, kutoka sasa tunasema sasa tutakuwa tunaongea juu ya teenagers, na kwamba unajua tukiangalia projections tulikuwa tunaangalia we wanted them to have titles na kwa sasa in fact sasa it has come sooner than we thought because Winnie vile alitoka Zambia alipata woman candidate master, so kuna zile points ambazo anahitaji bado kupata, lakini imefika akiwa na miaka 8. Kwa hivyo sasa hii tukiangalia mbele tunaona the even bigger titles to be found for both Nathaniel na Winnie. So kuna zile titles tunatafuta, kuna zile ratings za lazima wapate katika FIDE. Alafu pia we look forward to them traveling in bigger competitions and bigger platforms in other countries also nini na hapa pia within. So that exposure is very good. So we are looking forward to that na tuna hope hopefully labda watakuwa grandmasters.
Sasa tujue kama pale nyumbani, kama mzazi ako pale na kutazama, bila shaka wanatazama na manake wana jumba nyingi zinafurika saa hii. Kitu cha kwanza kuconsider mtoto wako kwenda kucheza chess ni gani? Vitu za kama vile inaitwa dashboard na zile vipengele vya kucheza, labda ni ghali ama ni shilingi ngapi kwa mfano kununua kama hiyo dashboard?
Chessboard, ile chessboard. Zile chessboard si bei ghali. Ukiangalia kuna zingine zinauzwa hata mpaka kwa supermarkets, lakini kuna wale wenye ambao wanauza haswa wanajua, wanaelewa chess na wanaelewa the quality that is required. So anything between 1500, 2000, depending on the quality that you want, unaweza pata chess nzuri, chessboard nzuri. Alafu kwamba ni muhimu yule ambaye anataka kucheza chess, ni vizuri kuwa na hivi vifaa kwa sababu hautangojea hadi ukuwe na competition ama kitu kama hicho ndio uweze kukaa mahali uketi kwenye board kucheza. So wazazi wote wenyewe ambao wanacheza chess ama hata kama ni mpira ama nini, lazima kuwe na vile vifaa. We invest in that. It's basically an investment that you're making for your child. Hata si wakati tulianza tukuwa na hivi vifaa, lakini sasa tukaona in order for them to be able to play at home outside from the time that they have training with their teachers or their coach, lazima tununue. So we'll be able to invest in that. Tukanunua hizo boards, tukanunua clock, anything that they required with sacrifice as parents.
Na labda nikuulize sasa, how mna employ aje technology kwenye mashindano kama, maana yake watoto wameniambia kwamba pia wanatumia simu kucheza mashindano, kwa mfano kama na opponent wake, hiyo inakuwa kuwaje?
Mwanzo nitasema hivi, unajua tulianza ikiwa 2021, na unajua ilikuwa ile wakati ambao COVID bado ilikuwa juu zaidi. So most of the time wakianza ilikuwa online. In fact, sasa they were not doing physical games. So there've been a lot of improvements in chess online. So many online platforms zenye walianza, in fact walianza kufanya learning online na platform inaitwa ChessKid. Kuna Lichess, kuna chess.com, kuna different platforms and different avenues ambazo wanaweza cheza. Alafu uzuri wa platforms kama hizi, vile wanasema internet ina connect dunia nzima. So unaweza kucheza na mtu hapa, mwingine ako Uganda, mwingine ako Tanzania, mwingine ako USA, mwingine ako South Africa, wherever it is, yeah? So unaweza cheza na player ambaye amekuwa katika hii field for 5 years, 10 years. Na ukicheza na mtu ambaye ako stronger than you, anakusharpen. So you see now you don't have to wait until atipatane na mtu physically ndio ucheze. So internet has helped a lot to be able to help people to learn. Hata wewe mwenyewe si lazima hata uwe na coach. Kama una ile interest, unaweza enda pale online ukijoin kwa hizi forums, na kuna classes pale zinakuonyesha okay, huwa inachezwa hivi, huwa inachezwa hivi, huwa inachezwa. Coach tu ni vile ambavyo unahitaji mtu wa kukuguide. But online internet has helped us a lot.
Asante sana na kila la heri. Na pia champion ndo huyu hapa. Upcoming. Naam, asante sana. Huyu ni mamake ambaye yule binti ambaye anaweza kuwa bingwa wa Afrika kwenye mashindano ya chess. Tutakuwa na pia nahusisha wazazi hapa, naona anaweza pia kuhusisha baadhi ya wazazi. Kwa mara hii ngoja nimhusishe mzazi sasa ambaye ni mzee sasa aweze kutuambia. Naona anakula lakini dakika mbili tu. Na maana pia mwanao anacheza mchezo huu wa chess ambao unaendelea. Kwa sasa ni mashindano ambayo yanaendelea ya watoto wachanga na vile vile yako pale ndani. Baada ya break tutakuwa na kupeleka kwenye ambapo yanaendelea na pia kuzungumza na wachezaji. Hao ni watoto, labda nikiongoza mzazi akam na naweza kuongea na huyu. Sir, how are you?
Fine.
So for how long have you been playing chess?
2 years.
Have you won any championship?
Yes.
Which championship have you won?
For 2021.
So what do you see yourself?
It is a good game. It is for the brain that can help you. I think it's fun. You can even participate. Yes.
Huh? Ngoja niongee pia na huyu hapa. Hey, sir, how are you? So hey, how are you?
Fine.
So for how long have you been playing chess and what's your name?
My name is Adrian and this is actually my first time in chess, in a chess tournament.
Chess tournament.
Yes.
What do you see yourself in the game of chess?
I see myself as a winner. Yeah.
Safi kabisa. Sasa ngoja ningoje na huyu mzazi hapa kidogo uweze kuja na kutuongeza zaidi. Tuanze na jina lako na vile vile tumeona kwamba umeleta watoto wako kwenye mashindano kama haya na vile vile wameweza kushiriki kwenye mashindano tofauti tofauti. Hii ilianzia wapi na passion yako ilianzia wapi?
Okay, majina yangu ni Greg Wanjama Mora. Niko na watoto wawili wana participate leo kwa hii tournament ya chess. Sisi tulianza mwaka uliopita. Babu ya watoto wangu ndio aliwahusisha mara ya kwanza. Yeye ndio aliibua hiyo interest. Walikuwa wameenda kukaa, unajua vile watoto huenda kuvisit grandparents wao wakiwa huko, yeye ako na chessboard. Kwa hivyo wakaanza kucheza cheza, wakauliza hii ni nini, inachezwaje? Kidogo kidogo tukajua kumbe kuna talanta, wakashika haraka haraka. Tukifast forward mwaka huu mwezi wa Aprili tulikuwa kwa nationals, tulisafiri mpaka Mombasa. Vijana walifanya vizuri, hata kama hawakuhitimu kupata medali, at least walijitahidi vizuri. So tukaona hii ni kitu ni passion yao wako nayo. Kwa hivyo sasa sisi, mimi na mke wangu, tukadecide wacha sasa basi tu invest. Tukisikia kuna tournament kama hii tuna register, tunakuja, tunashinda nao siku zote. Tukakutana na wazazi wengine pia, kumbe hii ni community kubwa. So tunaendelea tu. Na leo wamefanya vizuri. Huyo kijana wangu mkubwa mechi zake zote ameshinda leo. Kwa hivyo tunakuja kusikia saa mechi ya mwisho vile atafanya. Huyu mdogo kidogo kuna pale ameteleza, lakini bado tuko sawa sawa. Yeah, so tunafurahi tu.
Na labda mpiga picha Edo kuonyesha picha za moja kwa moja nikiongea na mzazi, tukiendelea kuongea na Edo akionyesha picha. Wewe kama mzazi, mashindano kama yalipokuja uliyakumbatia vipi?
na hata ukahusisha watoto wako hapa, na imesaidia zile psychological hapo kando kando na masomo imewasaidiaje?
Yes. So kisaikolojia chess inasaidia watoto kufikiria vile wataweza kusolve shida ndogo ndogo. So utaona kama kabla waanze, akipata shida kidogo kwa nyumba, ndio amenitafuta, baba nini, nisaidie hapa, nisaidie na nini. Lakini tangu waanze kucheza, unaona mtu anafikiria kivyake. Ukimpa hata kazi ajifanyie kivyake nyumbani, utaona akipata changamoto pale hapa na pale, anafikiria vile ata solve yeye mwenyewe bila kutuhusisha kila wakati, kila wakati tunaitwa. Najua kwanza watoto wa umri huu, especially huyu mdogo huyu ako na miaka 6, maswali ni mingi chungu nzima, kila siku maswali maswali maswali, lakini chess at least inapanua mafikira yake.
Tuseme kwamba inakuwa na wider vision, mtoto anaona ile vision kubwa ya maisha.
Kabisa kabisa. So anapata hiyo vision vile tu unasema, anaweza ona nikienda hivi hapa tunaweza teleza kidogo, tukienda hivi pengine tujaribu hivi. So strategy, kitu kikubwa na chess ni kufunza watoto strategy. Na strategy sasa inatumika kila mahali kwa maisha.
Na huyo pia ni wako, ndiye alikuwa anacheza.
Huyu ndo
Mama anaona amevaa jezi ya Manchester United. Bana, you love Manchester United.
Yes.
Who is your favorite player in Manchester United?
Cristiano Ronaldo.
Why Cristiano Ronaldo?
He's just a good player. He's just a good player. Yeah.
Chess. Since Cristiano is good in football, are you good in chess? And for how long have you been playing chess?
I've been playing chess for about 4 years, and yeah, I do think I'm good at it.
You said that you've been playing chess for the last 4 years. How old are you, young man?
Right now I'm 9, turning 10 in March.
So chess to you, how has it helped you? And have you participated in any championship? And even have you won any medal?
Yes, I have.
Like which medal have you won?
I was in the Kenya National Chess Championship.
Where do you see yourself in maybe in 2 years coming, 3 years coming, 10 years coming, when you grow up and maybe become an older like me?
Yes. A chess champion. Yeah.
All the best. Asante sana. Tumeweza kuona mtoto kama hawa. So vile wako na umri mdogo, miaka 5 kutoka sasa, bado wataendelea kucheza chess ama bado utawatoa?
Hiyo mimi na mke wangu huwa tuna filosofia moja, tunawasupport watoto wetu kwa vyovyote vile wanataka. So kama watasema wanataka kuendelea na chess, basi itabidi tuwasupport. Yeah.
Na labda kuna mzazi pale nyumbani anakutazama, ana wish, je, mtoto anaweza ama wako na mtoto ambaye ana matamanio kucheza chess, anaweza wa join aje?
Kujoin tu ni kutafuta kama kuna chess club hapo karibu na mtaa wenyu, sababu unaona hata ukiangalia wazazi hapa ni wengi, so community kumbe ni kubwa, ni vile tu pengine hatuna publicity hivyo sana, watu hawazungumzii. Kenya tunaongea sana mambo ya soka, ya raga na vitu zingine, so I think ni kujua tu kama kuna tournament karibu na kwenyu, sababu kama hata leo hii ni ya Nairobi pekee, kuna ingine inaendelea Machakos, ya Kiambu na so on. So jitahidi tu, we tafuta, ukiingia pale mtandaoni tafuta tu kama kuna opportunities za hata kujifunza chess, sababu clubs ni mingi. Clubs za pale wanaweza enda wapate training, na hizo clubs pia ndo huwa zina organize hizi tournaments. Yeah.
Umesema kwamba ijulikane, lakini kazi yetu kama sport ni kufanya ijulikane.
Kabisa, kabisa.
Asante sana. Mtuone kwenye mapumziko ya pili kabisa ndani ya safu ya sport. Sasa nitakuwa nakupeleka moja kwa moja katika pale ambapo mashindano mazima yanaendelea. Sijui kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha ile hall ambapo mashindano yatakuwa yanafanyika. Hiyo ni ya moja kwa moja ambapo ndani ya mashindano kamili yatakuwa yanafanyika. Na hapo ndipo tunaendelea, tuko tunazungumza na wale wachezaji na vile vile wale ambao ni wazazi wamekuja kutembelea katika eneo hili. Haya wanafanya tu mazoezi na vile vile ma champions wazima tutakuwa tunazungumza nao. Kumbuka kwamba mashindano haya yatakuwa yanakamilika mwendo wa saa 11. Hivyo basi lengo letu ni kuongea na wao na vile vile kutaka kujua tu mashindano haya yanahusika. Na kuna wazazi ambao wamekaa, labda nikuonyeshe tu kwa picha kwa mbali. Mpiga picha anaweza kuonyesha kwamba hao ni wazazi. Kwa hivyo hapa ni community fulani, unasema kama jamii fulani ya chess ambao wanakuja hapa wanakaa kwa pamoja, wanaleta watoto wao wanaketi, alafu wanapeleka wana wao. Kwa hakika ni kwamba Kama mzazi katika mashindano haya una jukumu nzima la kuhusisha mtoto wako kwenye mashindano kama haya. Yule ambaye ni kiongozi, sijui kama tunaweza ongea naye tukienda kwenye break tukimaliza, kuuliza labda mtu anataka kujiunga anajiunga na nyinyi kabla tuende kwenye mapumziko kwa haraka haraka. Wewe kama kiongozi na mimi ni mzazi, pole sana maanake unakula, na mimi ni mzazi, nikitaka kujiunga na nyinyi, how do we join the group?
So we train from Kileleshwa Community Church. There's a school called Seedlings on Saturday at 9 a.m. to 11 a.m. And then we have one online class. So you can join us by emailing us at info@eveminet.co.ke.
Labda urudie.
info@eveminet@co.ke. .co.ke. Yes.
So unaona chess 10 years coming, unaona itaendaje?
I think it's becoming a very interesting indoor sport. I feel like the skills they're learning here will serve them well in life because we are giving them life skills and strategy. Chess is a strategy game. So helping the children think, like if so creating problems and resolving problems, problem solving and resolutions. If they can do that in a chess game, that would be good. We have 5-year-olds who are playing for more than 30 minutes, which means they're building patience. So those are things that in life, I believe the chess is really, really helping them. And I think it's becoming a very interesting competitive indoor sport. Yeah, so I think maybe what we need to do as chess parents is to not look for other outdoor games for them to play. But I think as an indoor sport, it's becoming very competitive. Yes.
Asante sana, tumruhusu kwamba aweze kukula, manake ako na chakula kweli. Anakula. Asante sana. Tuenda kwenye mapumziko ya pili kabisa, tunarejea. Lakini tunaenda kwenye competition zenyewe ambazo zinaenda katika ukumbi mzima katika shule hii ya Riara Group of Schools. Aisee, kama ilivyo na desturi, endelea kutazama Safu ya Spoti, mimi nakwenda alafu narejea zaidi kwenye kipindi cha Safu ya Spoti.
Flight through the streets of Central Park in New York.
Badilisha maisha yako na Kwa Chua Chapaa. Jishindie shilingi 150,000 pesa taslimu kila siku kupitia vipindi maarufu uvipendavyo katika runinga ya Look Up TV. Maelekezo ili ukaweze kuwa mshindi ni rahisi sana. Kwa simu yako ya mkononi, ingia kwenye M-Pesa. Elekea kwa Paybill, weka nambari 636395. Kwa account name andika neno Look. Kisha kwa amount weka shilingi 99 au 99 shillings. Kwa M-Pesa Paybill weka nambari 636395. Account name andika Look. Amount weka shilingi 99 au 99 bob peke yake. Kumbuka, unavyocheza mara nyingi ndivyo unavyoongeza nafasi zako za kuwa mshindi. Unasubiri nini? Badilisha maisha yako leo na Kwa Chua Chapaa. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na ambao hawajafikisha miaka 18 hawajaruhusiwa kucheza. Cheza kwa kuwajibika.
Get a chance to wake up as a tourist as you view Mount Kenya every day by buying a plot of land at Wema Gardens, Naro Moru. At only 400 meters off tarmac, this is the right place to build your dream home, cottages or holiday homes. You can also buy this property to give to your children as a special inheritance. Water and electricity are in the vicinity, while neighbors are already building their homes. These plots are specially ready for you with title deeds scheduled to be out in 6 months. Buy a 50 by 100 plot of land at Wema Gardens for only 399,000 Kenya shillings. You can also pay for your plot through our friendly one-year installments plan.
They're inspiring possibility.
Africa. Our economy has a beat. It never stops, always beating. Our business, the next global economic frontier. Let's talk African business.
The streets of Central Park in New York.
Eneo hili la Riara Group of Schools. Hao ni baadhi ya wazazi ambao wako wanatazama kwa umbali zaidi. Tulikuwa tunazungumza na wao, mashindano yatakuwa yanafanyika pale kutoka eneo hili la Riara. Nikupeleka kwa haraka haraka hapa mashindano haya yanafanyika, alafu itakuwa ni shwari kabisa. Kumbuka kwamba mshindi atakuwa anawakilisha Afrika kwenye mashindano ya Liberia. Tupite kidogo tu naweza kuonyesha hapa. Ndio mashindano yatakuwa yanafanyika hapa ndani. Kwa sasa hapa ndio mashindano kamili yanafanyika hapa. Unaona hapa ni wanafunzi ambao kwa sasa wanashiriki kwenye mashindano haya. Kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha moja kwa moja. Ni hayo sasa, ni mashindano yanafanyika. Kutoka tunazungumza na wao kuhusiana na mashindano haya, alafu mambo tuone vile itakuwa. Lakini kumbuka kwamba ligi ya majuu inaendelea, hasa ligi ya Syria. Kuna mechi ambazo zitakuwa zinapigwa pigwa, na labda nikupatie ratiba vile mambo yalivyo. Kuna mechi ambazo zilikuwa zimeanza, nitakuwa nikikupatia ratiba ya vile mambo yalivyo, lakini kwa sasa kama unavyoona ni mashindano yanaendelea. Nitakuwa nazungumza na wale ambao ni wawakilishi ama ukipenda wale ambao wanahusika na mashindano haya. Kumbuka kwamba mshindi katika mashindano haya atakuwa anaenda moja kwa moja kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Afrika ya Liberia. Naona nakuongea na yule mtoto hapa. Hey, so what's your name and for how long have you been playing chess?
For 10 days. 10 days.
For 10 days.
Yes.
And how is chess?
Fine. Fine.
So for how long do you see yourself playing chess?
It's just good to play.
Okay. Acha naongea na mwingine hapa. Hey, how are you?
I'm fine. I'm fine. I'm fine.
So how are you?
I'm fine.
You are 5 years old.
No, I'm 9 years old. And this is my second time coming to a chess tournament.
Okay. So maybe as playing chess, how has it helped you?
It has helped me in my studies. Yes.
You have improved your studying skills.
Yes.
All right. So we'll be speaking to more. Acha pia niongee na mwingine hapa tuweze kujua anaitwa nani, kwa mara ngapi ameweza kucheza chess. So how are you?
Good.
So for how long have you been playing chess?
I've been playing for 2 years. 2 years, and yeah, and
And maybe where do you see yourself in terms of playing chess?
For another 2 years probably, or more, maybe.
All right. Kuna mtu ambaye kidogo tutakuwa natafuta tunaweza kuzungumza zaidi kuhusiana na mashindano haya. Huyu ni referee, labda niweze kuzungumza na huyu hapa ambaye ni referee ameweza kulinda. Bana, tuzungumze, wewe ndio muamuzi wa mashindano ama referee. Tuanze na jina lako. Unapata vipi mshindi kwenye mashindano haya?
Kwa ile njia rahisi ya kushinda ni unacheza mchezo alafu kwa kimombo inaitwa kucheckmate. Yaani unaweka king ya mwenzako katika umemfungia asiweze kusonga kabisa. Hivyo ndio njia ya kushinda. Lakini kuna njia zingine pia mtu anaweza shinda, kama vile unaweza sema mchezaji wako mwenzako amecheza vibaya. Akicheza mara mbili vibaya pia unaweza shinda. Hizo ndio njia mbili unaweza shinda kwa mchezo wetu.
Na maybe umekuwa muamuzi wa mashindano ama umekuwa referee wa mashindano haya kwa miaka mingapi, na unaona mchezo huu una maarufu gani ama miaka ijayo itakuwa kuwaje?
Ungeniruhusu niongee kimombo? Okay, for this game, it has tremendous benefits, especially to kids, yeah? When it comes to concentration, focus, and tactical, what do you call this? Tactical thinking, yeah? When it comes to these factors, inasaidia mtoto sana kwa masomo, yani kwa almost all factors of life. Watu watasikia, watu saa zingine watu watasema hii mchezo ni kama maisha. Kwa hivyo yani for so long this game has been played and the complexity of it inasaidianga mtu kufungua akili. Hiyo tu ndio naweza sema.
Sasa kila la heri. Nimeuliza kwamba na watazamaji kutoka eneo hili unaweza pataje matangazo haya? Aisee, Unaenda pale ni Facebook ni Look Up TV, unatazama moja kwa moja, na vile vile mtandao wa Twitter ni Look Up TV, unatazama mashindano haya moja kwa moja. Naona pia niongee hapa nihusishe wale ma champions. So hey, how are you? What's your name? And for how long have you been playing chess?
I have been playing chess for from April. Yeah, and my name is Sneha, and
Where do you see yourself playing chess?
This is my favorite game, and it helps your brain control other games.
Oh, all right. So tutakuwa tunazungumza naye pia vile vile nitakuwa nazungumza na yule mwenyekiti wa Chess Kenya na vile vile ambao wanahusika kwenye mashindano haya. Hawa ni baadhi ya washindani ambao wanachezeza mashindano haya. Kumbuka kwamba ratiba ya ligi itakuwa inaendelea. Mpiga picha wangu atakuwa anakuonyesha vile ambavyo mashindano haya yanaendelea moja kwa moja kutoka shule ya Ria. Kama unavyoona ni vitengo tofauti tofauti tofauti. Na hapa ni watoto wale ambao wanacheza, alafu kuna wengine ambao ni wakubwa zaidi watakuwa wanacheza mashindano haya. Kumbuka kwamba mshindi, kama nilivyosema kwamba mshindi atakuwa anawakilisha Kenya kwenye mashindano ya Afrika ambayo atakuwa yanaendelea katika nchi ya Riara. Hapa pia nina wengine, hawa ni machampe. So sir, how are you? What's your name and for how long have you been playing chess and have you played today?
I'm fine. I've been playing chess for 2 months. My name is Omari. And yes, I've played chess here for 4 rounds.
Yeah.
Yeah.
Have you won any trophy, any prize?
No, this is my first tournament. Yeah.
All right. Okay, thank you. Maybe I speak to another one. Will you try to teach me how to play chess? All right, you want to teach me? Okay, let's sit down and see how we play chess. So mtazamaji, nitakuwa nikikaa chini na wao kuhakikisha kwamba nimejifunza kucheza chess moja kwa moja kutoka eneo hili. So we start first by your name and for how long have you been playing chess?
My name is Leroy Munene and I've played chess for a while, about maybe 3 years.
Maybe as we speak, so tell us the different names of these cones, how do you, and their significance, okay? So we start, how do you arrange the cones?
The pawns are arranged like the black ones are always at 8 and 7, and the white ones are 1 at 1 and 2. The main pieces are at the last squares, while the pawns, which are have the lowest points, are in front of the main pieces. So all these over here are the pawns, and then the rook, knight, bishop, king, queen, another bishop, the other knight, and the other rook. And to win the game, you have to have captured your opponent's king.
So this is the bishop. So this is the bishop. This is the queen. So what's the role of the queen in this particular game?
The role is, it's just to all the pieces, you should use all the pieces to guard the king and make sure you win the game.
So maybe you teach me the movement. So let's see how the move goes. So for someone who is starting like me, how do you start the move?
The first move is on the 3, no, 3E. Like when you're starting, the pawn should always move 2 steps on the white, and then the black can make the same move to be safe. You can develop your pieces by making a triangle army by doing that, then bringing your bishop, doing that, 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 that.
So how many moves have if you played, like how many moves have you made so far? And for me, what's the next move that I can make so that I can conquer you?
Oh, an easy move, it's just by doing the fool's mate. It's about 3 to 5 moves. White started like that,
Then black will do the same. Then the bishop will go up to here. No, not this bishop. Wait. Yeah, this bishop will go up to there. So, and the queen will go up to that part, that section. Wait. Actually, that's a mistake. First move is that, and then the black will do the same.
So when you're playing this particular game, what are some of the things that you have to be careful before making any move?
You need to be careful on watching the other pieces because they might be they're being attacked. Like, for example, that bishop is there, and then this knight is there, and you move like this. This bishop is being attacked. And then if you wanted to attack this pawn, you will have lost a lot of your points because the bishop has way more points than the pawn.
So maybe you speak, what's the role of each pawn? For example, what is the role of the soldier and what is the role of the queen and the bishop? Maybe you show us who is the bishop and who is the queen.
Oh, the bishop.
Maybe just hold it and show us.
This is the bishop and this is the queen. They both white and black have the same amount of pieces, and they are all the same. The difference is only the color. And the knight is this one. It's shaped like a horse. Many people call it a horse, but it's actually a knight. And the rook, it's also called a castle. You can call it rook or castle. And the king, the most important piece in the game.
So at what point do we say it's checkmate?
When the king has nowhere else to move. For example, if the king is here, queen there, rook there, and the bishop there. It will have nowhere else to move, and then like that, and
So this is all this is you are preparing for a checkmate.
Yes.
So how do you get that checkmate?
Like if the king has nowhere else to move, so here, there, like that. It's over here. It can't move here, can't move here, can't move here, can't move anywhere else.
So that's a checkmate.
Yes.
All right. Asante sana. Ni mafunzo tu ambayo tunapokea hapa kutoka eneo la Riara ambapo ni mashindano ya sataranji ambayo yanafanyika hapa, lakini nitakuwa nikiongea na yule mwenyekiti wa Chess Kenya ambaye ameweza kufanya mashindano haya yaweze kufika katika eneo hili, na vile vile wamefanyaje kufika katika mashindano kama haya, na vile vile mtu akitaka kujiunga na mashindano kama haya atakuwa anapata vipi ama anapata uwezo gani kuja kufanikisha. Sasa kwa mara nyingine pale ndani pia kuna mashindano yale ya chess ambayo yanaendelea kwa viwango vya juu ambayo tuseme kwamba ni juniors. Labda nikuonyeshe yale juniors ambayo yanaendelea katika eneo hili la Riara, kisha baadaye tutakuwa tunazungumza zaidi. Haya yanaendelea hapa, alafu pia upande wa pili atakuwa yanafanyika hapa ndani ya viwango tofauti tofauti tofauti, kwenda kujua ni mashindano yapi na vile vile mashindano haya kwa wakubwa yatakuwa yanaelekea wapi. Na hapa ndani ndio mashindano yenyewe yalikuwa yanafanyika ya juniors, yanaendelea hapa, na nitakuwa nikiongea na hao ambao ni wanatali ile results kuweza kujua. Labda niongee na huyu bwana mdogo, asante sana kuja kwenye kipindi hichi. Wewe ni referee wa maamuzi haya. Je, after hii sasa tunaelekea wapi?
After this, can I speak in English?
After this, we're headed for the nationals in Eldoret, and where the champions, the national champions, are going to head out to Liberia to represent Kenya.
Na labda kutafuta ile mshindi, when you're looking for a champion, what are kind of things that do you see and do you consider before saying that this guy is a champion?
Okay, the event is running away such that players are going to meet other players, and the number of rounds are enough to come up with at least a clear winner, the person who is able to scoop the most points in an event. So you're able to find a clear winner from the rounds.
So from here going for the other champion. So how do you combine the result that are happening in Nairobi region, Kiambu region, and Eldoret? How do you sum up with one and come up with one champion?
Okay, so for the different regions, we're having the qualifiers at the moment, and once we have those who have qualified going for the nationals in Eldoret, now those are like the champions from the different regions. They're going to compete against the other champions from other regions. Then we come up with a clear winner who is going to represent Kenya in the different categories. Yes.
Maybe for how long have you been maybe being the referee or being that critical partner in terms of refereeing this kind of games?
I've been in arbitration for the last 2 years, and as a player, I've been there for quite a long time. Yes.
So have you won any championship?
Yes, I've won some number of tournaments, individual tournaments, and some private tournaments. I've not yet won a major, but I've won some tournaments.
Thank you so much and all the best. Pia tunazungumza na baadhi ya watoto hapa. Ndio mashindano yenyewe yalikuwa inafanyika ya viwango tofauti, au walikuwa umri wa kimo kushinda wale wengine ambao walikuwa wanafanya. Kumbuka kwamba ni mashindano yameendelea kwa siku kadhaa. Nitakuwa nikizunguka tena na kukuarifu zaidi kuhusiana na mashindano haya. Hao ni baadhi ya watoto ambao walikuwa wanacheza. Nitakuwa nikikuonyesha, labda nikurudisha pale kule kwingine ambapo mashindano haya yalikuwa yanafanyika. Napita hivi kumtafuta yule ambaye ni tuseme yule ambaye ni anasimamia mashindano haya au mwenyekiti wa Chess Kenya. Tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala mazima. Hao ni baadhi ya wazazi, nitakuwa nikizungumza na wao. Naona huyu ni mzazi ako na mtoto wake pia vile vile, hao ni wazazi. Labda niongee na wewe mzazi. Yeye amekataa. Nitakuwa nikiongea na wao, labda niongee na hao wazazi sasa tujue jina yao ni nani, mashindano leo imekuwaje. Labda kwa lugha tu ya Kizungu tuanze na jina lako. Naitwa uko moja kwa moja ndani ya runinga Look Up TV. Mashindano imekuwaje? Uko na mtoto labda ameshinda ama ameshindwa?
Habari ya leo, naitwa Mogore na niko na club inaitwa Tiny Treasures Club, Chess Club. So tumeleta watoto na wanashinda.
So tuseme uko na club ya chess na vile vile wazazi wengine, naona kuna Marvins, kuna wengine. Club yako mmekaa for how long?
For 2 years now.
Na labda mashindano yamekuwaje? Kuna watoto ambao wameshinda wameenda nchi za nje?
Kwa sasa unajua this is tumeshaanza tu ma tournament, but ndio tuna hope hii time wataenda Liberia.
Liberia. Labda niongee na wewe pia ni mzazi, uko na mtoto wako hapa ama namna gani kwenye mashindano haya?
Naitwa Maureen Njeri, mi ni chess coach. Niko na watoto hapa nimewaleta.
Wewe ni kocha wa chess. Sasa kama coach unaangalia vitu gani kabla mtoto anapokuja kucheza chess?
Sasa kama venye nimemleta, ninaangalia kama amefanya opening vizuri, kama ana hang pieces, kama anaona opponent wake amefanya illegal moves, then tunaenda tuna discuss baadaye makosa zake.
Na kama coach umekuwa kocha for how long?
I got certified in 2020, lakini nimeanza kazi na Tiny Treasures this year.
Asante sana, kila laheri. Labda pia nihusishe na wengine hapa. Naona wengine pia wameweza kukaa hapa wanazungumza zungumza napiga gumzo, hao ni wazazi. Labda niongee na wewe bwana. Unaitwa nani na ile kwenye shughuli ya leo imekuwaje kwenye mashindano ya chess? Uko na watoto ama pia wewe ni kocha?
Mi ni coach na nimeleta watoto kutoka shule ya Nembo Girls. So bado competition inaendelea. We still waiting for the other hizo zenye zimebaki.
Unaweza zungumza kwa lugha ya Kizungu. Wewe umesema wewe ni coach. Wewe ni coach labda ya club gani na umekuwa coach for how long?
Oh, so siwezi sema mi ni coach coach, lakini mi ni mwalimu katika hiyo shule hiyo Nembo Girls. And so I know how to play chess, so nimewasaidia pia wao kucheza other than being a teacher in that school.
Na labda kama wewe ambaye pia ni mkufunzi wa chess, Unaona kuna future ya chess?
Future hukua kwa every sport, but sasa hapo ina depend na the people who are in, tunaongelea wale watu wako the administration, yeah. But kwa sahii sioni kama kuna shida, ni ile tu watu wenye wako hapo wafanye tu kazi vile inafaa.
Asante sana. Wacha niongee na watoto hapa sasa. How are you? What's your name? And have you played today chess games? Did you participate in playing maybe today's game? Maybe you stand here, huh?
Yeah, I participated in playing the games. Yeah, and it's nice.
For how long have you been playing chess?
2 years.
2 years. Have you won any trophy, any championship? Which championship have you won?
It's a long time ago.
All right. And maybe what do you see yourself winning more games in terms of chess? Do you see yourself maybe winning more games?
Yeah, I'm not sure.
Sawa sawa, ndivyo mambo yalivyo. Kumbuka kwamba sasa tuna subiri subiri tu yale matokeo ya mashindano ambayo yatakuwa yanaendelea hapa ndani ya ukumbi wa Riara A Group of Schools. Ni mashindano, matokeo yanaendelea. Tutakuwa nikiongea na washindi zaidi na pia na wazazi zaidi wako hapa ndani wanasubiri subiri na matokeo kuona kwamba kama wanao wanaweza shinda. Sasa ligi ya EPL imeweza kutulia, lakini ligi ya bara ligi inaendelea zaidi, hasa ligi ya Serie A. Kama unavyoona moja kwa moja ni picha zako, ni baadhi ya mechi ambazo zinacheza. Inter Milan watakuwa wanacheza pale katika ligi ya Serie A, michezo ambayo itakuwa zinacheza zaidi. Mechi ambayo itakuwa inacheza pale kati ya mechi za ufunguzi kabisa zitakuwa zinaendelea moja kwa moja kama unavyoona kwenye runinga yako. Ni baadhi ya mechi ambazo zinaendelea ama zitakuwa zinacheza baadaye baadaye kupatia matokeo. Pia vile vile ligi ya Bundesliga itakuwa inacheza, nitakuwa nikuonyesha matokeo, na vile vile ligi ya Barcelona wanashuka dimbani. Kumbuka kwamba Barcelona wamefanya vizuri kwenye ligi ya klabu bingwa barani Ulaya. Tutakuwa nikikupatia matokeo kwa haraka haraka yale ambayo yanajiri kwenye mashindano haya. Na kwa runinga yako, labda tuanze na Serie A, tuanze na Serie A. Inter Milan watakuwa wanacheza kwenye mashindano hayo kama unavyoona kwenye runinga yako. Tutakuwa nikizungumza na wazazi hapa, si kama wengine wanapenda ball. Tukawa nazungumza na wao, si kama wengine ni mashabiki wa mpira wa aina gani, lakini najaribu kumtafuta yule ambaye ni Chess Kenya, ni mama ambaye anahusika kwenye mashindano haya. Tutakuwa nikimuuliza maswali zaidi kuhusiana na mashindano ambayo yatakuwa yanaendelea hapa ya chess. Pia vile vile Tom Amwai ambaye ni yule msimamizi wa mashindano haya ya Chess Kenya, ambaye pia vile vile amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mashindano haya yameendelea. Labda kwa haraka haraka ni kupatia ratiba ya ligi ya Italy vile ambavyo inaendelea kwa haraka haraka. Ngoja ni kupigia hapa naona vile mambo yatakuwa pale ligi ya bara Ulaya, hasa ligi ya Europa. Labda mtazamaji anauliza, je, ligi inaendeleaje? Ngoja kwa haraka haraka nikupatie matokeo vile ambavyo yalivyo mechi ya awali ya mchezo huu ambayo itakuwa inaendelea. Kumbuka kwamba tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka eneo la shule hii ya Riara, ambapo ni mashindano kamili ya sataranji ambayo itakuwa inaendelea. Baadaye tutakuwa nazungumza na washindi wa michezo haya, alafu mambo itakuwa ni mwemere mwemere ndani ya safu ya spoti. Basi ndivyo hali ilivyo hapa ndani ya Look Up TV, tunakuletea matangazo haya, lakini ngoja tuende ndani tuone vile ambapo mambo yanajiri hapa ndani. Je, mashindano yanaendelea ama ni vipi? Tupate ile break ama namna gani? Naam, ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Tunasubiri yale matokeo ya mchezo huu ambayo yatakuwa yanaendelea hapa katika eneo la Riara. Sijui Deno ndani ya studio kidogo mawasiliano yameweza kukatika hapo upande wa pili, lakini nakuarifu kwamba ligi ya mabingwa barani Ulaya inaendelea, lakini mpiga picha wangu aweze kukuonyesha kile ambacho kinajiri hapa ndani kwenye masuala nzima ya mashindano ya chess.
Mashindano haya nitakuwa nikuzungumzia kwenye ligi ya Europa ya moja kwa moja. Kama unavyoona sasa ni kwamba ni pilika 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 tu za kumaliza tu kwenye mashindano haya. Nitakuwa nikiongea na wazazi pamoja na wengine kwenye mashindano haya. Sasa safi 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 kabisa. Karibu kwenye, tunaendelea matangazo. Kwanza nikupatie ligi ya Europa vile ambavyo inajiri. Tuanze na Serie A kwenye runinga yako, labda nikupatie ratio vile mambo yalivyo kwenye mashindano haya. Je, ligi ya Serie A inaendeleaje? Hebu tazama kwenye runinga yako. Aha. Naarifiwa kwamba Serie A iko kwenye mashindano haya. Twende kwenye mashindano mengine ya Europa basi ambayo iliweza kujiri. Na klabu ya Manchester United iliweza kupigwa dhidi ya Sociedad kwenye mashindano haya. Manchester United iliweza kupigwa kwenye mashindano haya. Hebu tazama vile ambapo matokeo yalikuwa kwenye runinga ya ligi ya Europa. Matokeo ya ligi ya Europa na ni kwamba klabu ya PSV iliweza kutoka sare ya magoli ya 1-1 kwenye mashindano hayo ya Europa. Hebu tupate taswira yako. Manchester United iliweza kufanya nini? Mbona iliweza kupoteza kwenye mechi ya kwanza? Nakumbuka kwamba Manchester United walikuwa wanajipiga kifua zaidi na kupigwa kwenye mechi hizo. Lakini tukiendelea kwenye mashindano hayo, tuendelee kwenye mashindano yanaendelea ya chess ambayo tutakuwa inaendelea hapa. Edu, hebu kaanza kuonyesha kwenye picha za moja kwa moja ambayo atakuwa yanaendelea hapa. Tutakuwa tunapata matokeo kamili kadri yanavyojiri. Saidia simu yako na ile result. Hao watu wamenichanganya. Endelea. Kabisa kwenye matokeo mengine hayo ya ligi ni kwamba Jose Mourinho pia aliweza hakufanya vizuri kwenye mashindano haya, na licha kuwa Jose Mourinho aliweza kununua wachezaji kweli, na tuone vile mambo yalivyokuwa kikosi cha Jose Mourinho kufanya kwenye mashindano hayo iliweza kupigwa, na nilicha kununua Mourinho aliweza kununua wachezaji wazuri tu, akiwemo vijana kutoka klabu ya Liverpool, kutoka klabu ya Liverpool na wachezaji wengine kwenye mashindano. Nitakuwa nikizungumza na washikadau haya kama wanajua wachezaji ama kuhusiana na michezo hii. Kwa haraka haraka nitakuwa nakupatia matokeo vile ambavyo yalivyo, hasa ligi ya bara Ulaya. Ngoja nikupatia matokeo rasmi vile ambavyo yalivyokuwa siku ile, kwamba ilikuwa ni siku ya Ijumaa kwenye mashindano hayo ambayo yalikuwa yanaendelea. Kumbuka kwamba ligi ya English Premier League iliweza kusimamishwa na hivyo basi ikabidi kwamba mashindano mengine yaweze kusimamishwa. Lakini nikupatia matokeo mengine kwa sasa, kile ambacho kinaendelea kwenye runinga yako kwamba mechi tayari zishaanza.
Naam, ndivyo hali ilivyo. Wanamalizia malizia, alafu tutakuwa tunaendelea zaidi, lakini kumbuka kwamba licha ya kwamba mashindano haya yanaendelea katika eneo hili la Nairobi, pia vile vile eneo la Eldoret, mashindano hayo yanaendelea ile tu kuchagua mshindi ambaye atawakilisha Kenya kwenye mashindano ya bara Afrika ambayo itakuwa inafanyika pale Liberia. Tunangoja ngoja tu matokeo kutoka katika eneo ukumbi huu, alafu tuko tunafahamisha zaidi. Kumbuka kwamba kama nilivyoweza wapenzi wa ligi kuu nchini Uingereza ni kwamba iliweza kusimamishwa kutokana na basi kuomboleza yule ama kifo cha Malkia Elizabeth wa pili ambaye aliweza kuaga, basi ligi iliweza kusimamishwa, lakini ligi zingine zinaendelea tu. Tutakuwa nikupatia ratiba vile ambavyo mashindano hayo ama ligi hiyo inaendelea katika sehemu zingine ya hapa nchini Kenya. Naam, nilikuwa nikuarifu kwamba nikupatia ile matokeo ya ligi ya zingine kwa haraka haraka. Ngoja nione matokeo yalikuwa aje, timu zingine zimefanya aje. Studio Nairobi. Hivyo basi nitakuwa nikiongea na washikadau, labda niweze kuongea na huyu hapa. Unaitwa nani na for how long have you been playing chess?
Ivan Peter. Ivan Peter Kilonzo.
Ah, safi kabisa. And now, do you see yourself maybe winning this particular competition?
Yes.
Will you think you will present Kenya in international matches?
Yes.
Which opponent have you faced that is tough?
Many.
Okay, asante sana. Tutakuwa tukizungumza zaidi kuhusiana na mashindano hayo. Naam, kwa haraka haraka labda napiga picha yangu akikuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa. Tutakuwa tukizua zaidi na kujua je, nini ambacho kinaendelea kwenye mashindano haya. Kwa kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka shule ya Riara ambapo ni mashindano ya Santaraji yanaendelea kidogo kidogo. Kuna mushkili ya mawasiliano, lakini Kumbuka kwamba tunakupatia matokeo kamili ya mashindano. Sasa ndiyo mashindano hapa yanaendelea, nitakuwa nikiongea na wale na nini yake. Kumbuka kwamba washindi katika ile atakuwa anawakilisha kwenye mashindano ya Liberia, ambayo mshindi atakuwa anawakilisha bara nchi ya Kenya kwenye mashindano ya kimataifa ya nani yake. Ndivyo navyojiri hapa. Nitakuwa nikiongea na baadhi yao kwa sasa, nile pilika pilika tukingoja ngoja tu nani yake. Labda nihusishe hapa. Sir, how are you?
Fine.
So how been the competition?
Yes.
How been the competition?
By winning.
Do you think you will emerge the winner?
I don't think so.
For how long have you been playing chess?
Very long.
Alright, sawa sawa. Well, that was the best. Ngoja tungoje ngoje vile mambo yatakuwa hapa kwenye safu ya sport. Labda niongee na mwingine hapa. So what's your name?
Jewel Howie.
What's your name?
Jewel Howie.
For how long have you been playing chess?
Almost 2 years.
For how long have you been playing chess?
Almost 2 years.
2 years.
Yes.
In today's competition, do you think you will win?
Yes.
Alright. Sasa ngoja niongee na yule ambaye ni mwamuzi ambaye anasimamia marefa wa chess hapa nchini Kenya, weze kutuambia mambo yamekuwaje kuhusiana na mashindano haya ya chess, ambaye ni huyu hapa. Tulikuwa tukizungumza zaidi kwenye mashindano haya. Sasa tunajua kwamba wewe ndio mkubwa wa mashindano haya, marefari, kama marefari.
Mkubwa wa marefari yuko.
Tuanze kwanza na jina yako na mashindano haya yamekuwaje,
Mashindano kwa majina anaitwa Martin Mbuya, na hii mashindano yameandaliwa na Chess Kenya. Sasa hii mashindano kwa sasa yako kwa raundi ya 5, wengine yako kwa raundi ya 6. Tuko karibu kukamilisha mashindano, yako sambamba. Sioni ubaya yote.
na labda mnapataje washindi kutokana na mashindano haya?
Mashindano kwa kila round kuna wachezaji wawili ambapo kuna mmoja akishinda anapewa point 1. Sasa tunacheza round 6, tukijumulisha hizi round 6 utapata kuna ule ameshinda zote, huo ndio atakuwa mshindi wetu wa leo na point 6.
Sasa kuna wale ambao wanaendelea Eldoret na vile vile kuna wale ambao wako hapa, kuna wale ambao wako Kiambu.
Kuna wengine wako
Mna combine aje hii results na kufanya iwe results ni moja?
sasa wale wa nini wa Kiambu ama Eldoret ama wamecheza qualifier yao. Kila county iko na qualifier yao. Sasa hii ni qualifier ya Nairobi na ambapo Eldoret walicheza yao. Sasa mtu ambaye ako na point zaidi ya 2 ana qualify kwenda national ambazo zitachezwa Eldoret.
Labda after hapo nationals ndio mtaselect mtu ambaye ata represent Kenya kwenye mashindano ya Afrika pale Liberia.
Hapo ni kweli kabisa. Tutachagua mshindi ambaye atajumulishwa huko, tutacheza round kama 9 hivi. Sasa mshindi wa round hizo 9, kuna wengine wanapatanga point 9, kuna wengine wanapata point 8. Atawakilisha nchi yetu Kenya mjini Liberia. Yeah.
Asante sana, kila la heri mnapoendelea na mashindano haya. Kama unavyosikia kwa sasa team ni kwamba tunasubiria pia washindi wengine. Labda niongee na huyu. So hi, what's your name and how been the competition?
My name is Sifa, and I've won so far 2 competitions.
For how long have you been playing chess?
From 7:30 in the morning.
So how are the games today?
Stressful, very stressful.
Safi, ngoja niongee pia na mwingine. Hi, so what's your name and for how long have you been playing chess?
My name is Emily. I've played chess for 4 days.
You've been playing chess for 4 years.
Yes.
How was today's competition?
Today's competition was fine.
It was fine. All right. Thank you so much. Hata pia niongee na wengine. No, ni mashindano ambayo yanaendelea zaidi hapa.
Unaona hapo wanacheza watoto, labda niongee na huyu. So hi, what's your name? How old are you? And how been the competition?
And the competition is fine. And my name is Stella. And I think I'm gonna win.
You're gonna win this particular competition.
Yes.
You'll go for the nationals.
Yes.
Do you know where the national will be held?
Yes.
Where?
Eldoret. Yes.
All right. So, and you?
My name is Sifanya Boke, and I have 2.5 points, which means I've qualified for Eldoret.
So you've qualified for today's championship.
Yes.
How do you know that you've qualified and there are no results that have been shown?
Because they said if you get 2 points and above, you've qualified for Eldoret.
All right. Thank you so much. Maybe we'll be talking, tulikuwa tunangoja matokeo mengine yakiendelea, au watoto ambao wanacheza zaidi. Wacha niongee wenye umri mkamu zaidi. Labda huyu hapa na wengine pia wanacheza hapa. Watuambie unaitwa nani? So what's your name and for how long have you been playing chess?
I'm Michelle Gishoya. I've been playing chess from 2020.
So how are the competition today? Do you think you will represent our nation in Liberia?
Well, I guess that's up for debate, depending on how my opponents also play and the final standings. Then after that, we'll see. Hopefully, fingers crossed. Yeah.
And maybe ask you a question. How do you find it? What's the most interesting thing about chess?
I'd say its popularity as well as its vastness. Chess never ends, basically. You always keep on learning new things every day. Yeah.
All the best in your competition. Bila shaka hii ni saa ambapo inaonyesha kwamba watu wanapatwa na labda naweza kuongea na huyu mwingine. So how are you? What's your name and how been the competition so far today?
I'm Tatiana and I'm good. The competition has been okay so far, yeah. I have 3 out of 6 points and yeah, this is my last game. Yes.
For how long have you been playing chess?
Almost 3 years now. Yeah. Yes, 3 years.
And do you think you will represent Kenya in Liberia?
I hope so when we go to nationals.
So who was the toughest opponent? Maybe if you remember.
Michelle Gishoya. Yeah.
Naam, asante sana. Ndivyo naendelea hapa kwenye mashindano haya, tuko tukingoja tu results zimalizike ama tupate ile matokeo kamili ya mchezo huu. Naam, ndivyo hali ilivyo kwenye safu ya spoti. Tumekuwa tukipiga shughuli kuanzia mida ya saa 7:30 hadi sasa kenda, ambapo sasa tunamalizia malizia kipindi cha safu ya spoti. Sisi tutakuwa hapa tukikupatia matangazo mazima. Je, matokeo yamekuwaje, washindi mbalimbali, tukawa tunaongea na wao, alafu baadaye tukupatie matokeo halisi na pia na vile vile kuongea na washindi wa michezo huu. Tutakuwa tukikuarifu zaidi kuhusiana na mashindano na vile vile na kuongea na yule Chess Kenya ambaye anasimamia mashindano haya. Labda director unipatie mara moja tunaweza kuongea na huyu hapa. Maybe I speak to you. So what's your name and how have been the competition today?
My name is Tyra. The other question was?
Yes, for how long have you been playing chess?
Like three months. Yes.
And how have been the competition?
It was fine. I've met some friends, and I think this thing, then you should not say that you have lost. You just say you have.
So what is the most interesting thing about chess?
It's that it's really a competitive game. It's really a mind thing to use, and it's really fun.
Okay, all the best. Ni baadhi ya watoto ambao tumeweza kutakusana na wao na kuleta kipindi hichi ndani ya mashindano haya ya sataranji ambayo ikifanyika katika eneo hili la Riara Group of Schools. Na kufikia hapo ndo tunamalizia shughuli nzima ya safu ya spoti. Asante sana ambao umeweza kuhusika kuanzia kwa mpiga picha ambaye amekuwa ni Edwin Kipkirui huyu namuita hivyo, alafu pale studio amekuwa ni Edgar na vile vile director amekuwa ni Griffith Mukamani. Kwa wale ambao tunakuacha sasa na picha za moja kwa moja ya mashindano ya chess, jina langu ni Robert Chacha.
Na imekuwa ni safi kabisa. Tukutane hapa wale, lakini kwa sasa nitakuwa na kuacha na picha za moja kwa moja za chess, alafu tutakuwa tunapata taarifa zaidi mwendo wa saa 1.
Fights through the streets of Central Park in New York.